Bwana, tumeushuhudia uzinduzi wa Suluhu Football Academy, lakini sisi tukasema kwenye Suluhu Football Academy kuna vitu vingi sana ambavyo wanamichezo wanatakiwa wajihusishe navyo. Tumeona hawa watoto wamesafiri kutoka visiwani Zanzibar, wamekuja Dar es Salaam hao watoto, lakini pia hao watoto wataenda kule mkoani Arusha. Tunajua hapa katikati kuna ule utalii unaitwa utalii wa ndani, na hapa niko na afisa ambaye anahusika na masuala ya kiutalii wa ndani. Yeye ana kipi cha kuongea kuhusiana na hichi kilichoanzishwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ambayo ni Suluhu Football Academy. Kwanza kiongozi wangu, tuko vizuri?
Naam, tuko vizuri kabisa. Mimi naitwa Sifael Melle, ni mkurugenzi wa kampuni ya utalii inaitwa Kili Base Adventures.
Okay. Okay.
Tuna base mjini Moshi na tunafanya kazi kati ya Arusha, Moshi, maeneo yote, lakini tuna operate kwenye mbuga zote za wanyama Tanzania.
Okay.
Nimeona kama ni jambo zuri sana, jambo lililofanywa na waandaji wa Suluhu Academy, Samia Suluhu Academy. Nafikiri ni kitu kizuri sana. Wanapokuja kucheza Arusha, nimeona tuwapeleke kwenye mbuga za wanyama hawa watoto wetu wanaotoka Zanzibar.
Okay.
Wamevuka maji huko, wameona vitu vingi vingi, wameona, na kwa upande ambao wanakuja wa nchi ni eneo la utalii kabisa, utalii wa mbuga za wanyama, na kwa sababu ni watoto wanaosoma bado, wanafunzi, kijiografia wataona vitu vingi, watakwenda kujifunza na kuona mazingira yale ya hifadhi za karibu zile. Ningependekeza waende hifadhi za karibu, aidha waende Arusha National Park ambako ni karibu sana pale pale mjini, alafu kuna hifadhi ya Manyara, Lake Manyara National Park, alafu kuna hifadhi ya Tarangire.
Okay.
Tarangire ina mazingira yanayofanana kwa namna fulani kama ya Serengeti vile. Kwa hiyo niliona kama ni jambo ambalo ni mwafaka kabisa kama watoto hawa watapelekwa kwenye zile, tutawapeleka sisi kwenye hifadhi ya Tarangire National Park ama Arusha National Park. Kati ya hizo ningewachagulia.
Okay.
Lakini kama uwezo utakuwa vizuri kidogo, japo gharama inaweza kuwa kubwa kidogo kutokana na mazingira, ningependekeza pia Ngorongoro Crater.
Okay.
Inaweza kuwa kama ndoto kwa watoto kama hawa kwamba kwa gharama ya kawaida ile ya kawaida ya utalii ingekuwa gharama kubwa sana atoke Zanzibar aende atembelee Ngorongoro Crater. Kwa sababu sasa uongozi unawaleta Arusha. Ngorongoro ni sehemu ya Arusha.
Okay.
Ni karibu tu pale, sio refu, sio mbali sana. Ninashauri watoto hawa tuwatembeze kwenye mbuga ya Ngorongoro ambayo ni crater yenye mvuto wa aina yake, ina wanyama wazuri, ina mazingira tu yale. Kuwepo tu pale kwa watoto hawa ni fursa ya kujifunza.
Okay.
Ndio.
Na unafikiri ni mzazi anayeenda kuisikia sauti yako sasa hivi ukiwahamasisha watoto wao kwenda kutembelea kwenye mbuga za wanyama, mzazi sasa hivi anaweza akasema kwamba hii kwenda kwenye mbuga za wanyama tena utalii, ni kiasi gani cha pesa ambacho kitaenda kukitumia, si bora niwekeze kwenye miradi yangu, sijui niuze miogo nifanyaje? Huyu mzazi tunamtoaje hofu kwenye hichi?
Well, ni kiasi kidogo sana. Kama nilivyosema awali kwamba tayari watoto wanakuwa wako Arusha. Kwetu sisi gharama inakuwa ndogo sana. Ni kiasi kama cha 300,000 kwa mtu mmoja kutembelea hifadhi ya Ngorongoro. Ile kuzungushwa kule, maana gharama ya Ngorongoro kidogo kidogo inakuwa kubwa. Lakini tukisema tuwapeleke hata Arusha National Park wakatembelee ile mbuga pale, gharama zote, usafiri, chakula, kila kitu, gharama zote zote huwa zinajumuisha vitu vyote hivyo.
Okay.
Gharama kwa ujumla itakuwa kama 200,000 kwa kila mtoto mmoja.
Okay. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo wanataka kuniambia kwamba kwa sababu tunajua watoto hawa ni watoto ambao wanatoka mashuleni, watoto ambao wanasoma nadharia, vitendo ni mpaka itokee tu shule imeamua sasa kuchangisha watoto waende sasa kujionea jiografia jinsi ilivyo. Tunawaambia nini wazazi kwenye kuchangamkia fursa ya hii Samia ya Suluhu Football Academy, kwa sababu watoto wameshasafiri, wanaitumiaje hii fursa kuwatimizia watoto wao kwenda kupata darasa sasa la kivitendo kupitia jiografia mbalimbali za hapa nchini hususan kwenye vivutio vya utalii?
Labda niseme kitu kimoja. Gharama za utalii huwa ni Ziko juu maeneo yote, lakini sisi kama kampuni ya Kili Base Adventures tunawiwa sana kuchangia, na kwa kutambua juhudi zinazofanywa na mama yetu Samia Suluhu Hassan, na kwa kutambua kwamba jambo linalofanyika la watoto hawa kupitia Samia Football Academy, hawa ni watoto wetu wote, hawa watoto wetu sote.
Yes.
Na kama kampuni tunaweza kuchangia sisi pia kama sehemu ya kuwasaidia. Tuna cut zile cost tunaweza kucut kwa nusu.
Okay.
Kwa hivyo 50% ya gharama za watoto wote watakaoshiriki, watoto hawa wanaotoka Zanzibar, mzazi atawajibika tu kulipia shilingi 100,000 kwa kutembelea zile hifadhi za karibu, na zile 100,000 zingine sisi tunaweza kuzibeba. Ni gharama ambazo tunazilipa sisi kwa kuzingatia gharama za hali ya mafuta na vitu vingine.
Ni kitu kizuri mnachokifanya. Sio tu watoto ambao wanatoka Zanzibar, lakini Arusha ni sehemu ambayo inakutanisha watoto kutoka maeneo mbalimbali kwa sababu kuna mashindano pale yanayoendelea. Kampuni yenu ya utalii inaweza kuchukua watoto takribani wangapi? Kwa sababu pale tutaweza kushuhudia zaidi ya watoto 2000 wanakuwepo pale kwenye mashindano. Kampuni kama kampuni ina uwezo sasa wa kuchukua kwa ile wakati mmoja, yani ile trip moja ile inaweza kabeba wanafunzi au watoto wangapi?
Sisi tunaweza kuwabeba. Kwanza nashukuru kusikia hilo kwamba kuna watoto wanaweza kuwa kama 2000 au sisi tunaweza kuwachukua hata kama ni 3000. Shida sio idadi, sio shida kwetu. Tunataka watu watembelee mbuga zetu za wanyama kwa wingi iwezekanavyo.
Okay.
Na ahadi yangu ya kwamba tutachangia 50% ya zile gharama ambazo tungetoa. Tumesema 200,000 kabla. Sasa 100,000 kwa wote, kila mmoja atakayeshiriki, watoto wote kutoka sehemu zote, sio lazima tu wawe hawa wa Zanzibar tu. Tunaweza kuwa accommodate wote, tuna uhakika huo.
Okay.
Kwa hivyo gharama ni zile zile, mzazi atatuchangia shilingi 100,000 moja kwa kila mtoto wake. Tunawahudumia, watafurahi, watakula vizuri, watarudi na picha nzuri za wanyama. Tutaenda na wapiga picha ambao pia watapiga picha vizuri, kwa sababu watoto hawa tunaamini kwamba wanasafiri wao kama wana michezo. Kwa hivyo watapata vitu vyote ambavyo ni inclusive na watarudi na picha nzuri wanaporudi majumbani kwao.
Kiongozi, ongera kwanza kwa kuiona fursa, lakini pia mchezo wa mpira wa miguu ni moja kati ya mchezo ambao unapendwa na watu wengi sana. Samia Suluhu Football Academy itakuwa Arusha, nyinyi mmeiona fursa hiyo, mipango ikoje sasa kuhakikisha kwamba hata wanamichezo wengine na timu zingine wanapata nafasi ya kuvutiwa na hichi ambacho ninyi mnakifanya kama kampuni ya utalii?
Fursa ambayo sisi tumeiona kama kampuni, niliposikia habari hizi nikasema ngoja nisafiri nije nione uzinduzi wenyewe wa hili tukio la mwaka huu. Fursa kwa kweli ni pana sana. Mchezo wa mpira wa miguu unapendwa na watu wote. Asilimia kubwa sana ya watu wanapenda mpira wa miguu. Kwa hiyo tumeona tu link na utalii.
Okay.
Hapa Tanzania tuna vivutio vingi sana vya utalii. Vinahitajika sana vitambuliwe na watu wengi sana, watu wengi wavitembelee. Kwa bahati mbaya mpaka sasa watalii wa ndani sio wengi sana wanaotembelea hizo mbuga zetu za wanyama.
Okay.
Nimeona kuna fursa pana sana kwa watu kama wa Dar es Salaam hapa na maeneo mengine kama Zanzibar. Watu tumezoea kuona watalii kama ni watu wa kutoka nje tu, wazungu wanaotoka nje huko. Sisi wa Tanzania tukiwajengea watoto utamaduni wa kutembelea mbuga za wanyama, utamaduni wa kufanya utalii. Kumbuka watoto wanakuwa na huo moyo unakuwa ndani yao. Wanaona nilipokuwa mdogo nilipelekwa hifadhi fulani, nikaona wanyama fulani, nikapiga picha. Kwa hiyo watoto wanafurahi sana, wanakuwa na huu utamaduni. Na niseme kitu kimoja, suala la kwamba Watanzania hawashiriki sana kwenye utalii, nafikiri ni suala ambalo limeathiriwa na utamaduni wetu. Ile tu kwamba mtalii ni mtu kutoka mbali huko anatembelea hapa kwetu, lakini sio kweli. Tunataka kuwajenga sasa hawa wadogo wakuwe na moyo wa kuona kama utalii ni jambo la kawaida na watu wanaweza kutembelea hizo mbuga na ikawa ni sehemu ya burudani, badala ya watu kuchangia vitu vingi sana vya sherehe zingine zingine za kiburudani na za kijamii.
Okay.
Basi tuwajengee utamaduni wa kupenda kutembelea vivutio vyetu vya utalii, na kwa namna hiyo wanakuwa wamechangia kwenye pato la taifa, wanakuwa wameshiriki, wamekuwa raia responsible sana. Na niwaalike Watanzania kwa wingi sana wawe wanashiriki kwenye Kutembelea vivutio vya utalii vilivyoko Tanzania, ikiwemo Mlima Kilimanjaro. Mlima Kilimanjaro ni mlima mzuri kwa wale wa Tanzania ambao inahitaji tu nguvu ya kiakili kwenye moyo wako na ule utayari. Physical fitness ni kitu kingine ambacho wala sio sana, lakini ule tu uwezo wa kiakili wa utayari na kupenda moyoni kwamba nipande Mlima Kilimanjaro. Watu wengi sana wangependa kuwa nje ya hizi interactions za Dar es Salaam. Unaona kuna movement nyingi sana. Mtu anaweza kuamua kipindi cha Disemba, badala ya kukaa huku kwenye, unajua mwaka mzima mtu anakuwa amefanya kazi kweli, amekaa kwenye traffic jam. Kuna muda sasa ajitenge, ifike muda aende Mlima Kilimanjaro, akaone mazingira yale ya Mlima Kilimanjaro. Atakayehitaji msaada huo wa kuongozwa na kusaidiwa, mimi niko tayari.
Okay.
Nimeupanda Mlima Kilimanjaro mara 267 hadi sasa na naendelea kuupanda.
Kwa hiyo tunaongea na mtu ambaye
Yeah, na naendelea kuupanda.
ana experience naye.
Ndio, ni kazi yangu, nimeifanya kwa miaka 25.
Okay. Hongera sana.
Ndio.
Kwa kumalizia, Watanzania wazazi wa hawa watoto wanaifikia vipi hii fursa kupitia kampuni yenu?
Wanaweza kuifikia na kwa kunipigia labda moja kwa moja, namba yangu nitaje ambayo pia iko WhatsApp.
Okay.
0676 028 32 5.
Okay. Chochote cha kumalizia kuhusu wazazi wale ambao wamepeleka watoto wao kule Arusha, kuna lolote la kuambia juu ya hichi ambacho nyinyi kama watu wa utalii mmekiona kupitia watoto wao? Chochote kile ambacho ungeweza kuongea na wazazi sasa hivi.
Wazazi niwatie moyo kwamba mlichofanya kwanza ni jambo zuri kuwaruhusu watoto wenu kushiriki kwenye tukio hili la Samia Football Academy. Nina waasa sana mwape moyo tena watoto kwa kushiriki kutalii angalau kwenye mbuga moja tu kati ya hizo zilizoko karibu Arusha.
Okay.
Arusha National Park ni mahali pa karibu, mtoto hachoki. Tunawaahidi kwamba watoto wenu watakuwa salama na sisi, watafurahia ule utalii ulioko pale na watarudi wakiwa na kitu kingine kipya kwenye mioyo yao.
Okay.
Na hii yote ni kuwasaidia watoto. Kwa hiyo watoto ili wafurahie na ile kitendo cha kuja pale Arusha wakijua Arusha ni mji wa utalii, itakuwa sio jambo zuri mtoto akarudi tena umbali wote alikotokea, kokote alikotokea mimi sijui, lakini muona hawa waliotoka Zanzibar. Na ni muhimu sana sana wao sasa angalau wakashiriki pale. Wanasema ukila ng'ombe mzima basi mkia usikushinde.
Lazima umalize.
Lazima umalize, angalau basi mtoto arudi na kitu kipya kwenye moyo wake kwamba ameshiriki.
Yes. Apate cha kusimulia nyumbani.
Ndio, na shuleni pia wataenda kwa mabalozi.
Okay, basi sawa, mimi nashukuru sana.
Nashukuru sana bwana. Asante sana.